Bila karatasi wala hati huna haki. Kinachofuata baada ya hapo ni mazungumzo. Mmenielewa? Mvamizi yoyote ni sawa na mhalifu yoyote, na mbele ya sheria na jicho la sheria ni jinai. Na mnapoelekezwa kwamba makosa yamefanyika turekebishe, muwe wepesi. Mmenielewa? Muwe wepesi na kuunga mkono. Mkiendelea na ubishi haitowasaidia. Kwa hiyo nipo hapa kwa kweli, tumekuja na watu wa NSSF. Lile eneo la NSSF wanapima viwanja, na nimewaambia mpime viwanja rafiki, pia na watu wa Mabwepande nao wapate. Kwa hiyo tumeanza eneo la NSSF, tuko eneo la DDC, wako Wizara ya Michezo na mataasisi mengine yote yaliyotajwa. Wakija hata kama mimi sijaja, DC anatosha. Toeni ushirikiano katika maeneo, kwa sababu tumeshajiridhisha nani mwenye eneo. Kwa hiyo huo muda wa kuja kuelewa nani mwenye eneo tulishamaliza. Umeelewa ndugu zangu? Naomba ushirikiano wenu. Lakini taasisi zote zinazomiliki maeneo ikiwemo nyie DDC, NSSF, hawa wananchi ni binadamu, wana mahitaji yao ya public. Tuna watoto, tuna maeneo ya kuzikana. Mtenge maeneo hayo wakati wa kurasimisha, watu wapatiwe maeneo watakaojenga shule. Maeneo hayo muyatoe hizo taasisi kubwa. Nimeambiwa NSSF wako tayari na Mtemvu na yeye atatoa. Utatoa.
Niwapongeze Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.